Glory to God. Naomba uanze kushare kwenye magrupu yako, comment, subscribe, bonyeza alama ya kengele ili utani notification. Mungu akubariki sana kwa kufanya hivyo. Nafurahi wengi mnaanza kuingia na kujiunganisha na mafuta haya ya kinabii. Lakini na neno moja la kinabii kwa ajili yako, nataka tulitafakari. Neno hili ni neno la Bwana. Kitabu cha Kumbukumbu la Taurati 28 kinasema, itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza maagizo yake akuagizavyo hivi leo, ndivyo utakavyofanikiwa kuliko mataifa yote ya dunia hii. Mungu amenipa maagizo yako ili uweze kufanikiwa mwaka 2021, mwaka wako wa mafanikio mwanangu. Ila ili ufanikiwe, fuata maagizo nitakayokupa. Agizo la kwanza, namba 1, ni kuamini. Mungu hafanyi kitu kwenye maisha yako pasipo imani, na Biblia inasema imani ina chanzo. Hakuna imani tu inayozuka mtu akapokea, ina chanzo, na chanzo cha imani kipo katika kusikia, na huko kusikia huja kwa neno la Kristo. Nimesimama hapa kama mtumishi wa Bwana, nabii wa Mungu, kusema ya kwamba kuna mafanikio makubwa sana tena sana utakayoyapata mwaka 2021. Ndio maana uita mwaka wa bahati bwana. Mtu asikueleze, ukilala ukiamka, jua ni mtu mwenye bahati kwenye huu mwaka. Na bahati yako hakuna mtu wa kuilalia mlango wazi. Akilala wezi watamwibia mwenyewe, we utabaki na bahati yako. Nataka ufahamu ya kwamba maandiko haya yanatafsiri mambo makubwa, kwamba kwa vyovyote vile huwezi kuwa mtu wa mafanikio bila kufuata unachoagizwa, unachoelekezwa, kwamba tarehe 2 na 3 sio siku ya kukaa nyumbani kwako na kulala na kujipongeza. Umeanza mwaka unakunywa mabia, unakula mapilau, unafanya masherehe. Ni siku ya kukimbilia nyumbani mwa Bwana, kukimbilia kwenye hema ya upako. Tarehe 2 na tarehe 3 ya mwaka 2021, mwanzo wa mwaka kabisa, Jumapili ya kwanza ya mwaka, Mungu anakwenda kusema kitu juu ya maisha yako, na utaanza mwaka ukiwa na kicheko, ukiwa na furaha, ukiwa na amani. Mwaka 2021 ni mwaka wako wa amani. Utakuwa na amani pande zote kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea upako, pokea heshima ya mwaka huu katika jina la Yesu. God bless you. Sisahau tarehe 2 kufika bwana. Naweza kuona kuombea upako unasema I receive, I receive, alafu ukapokelea nyumbani, alafu ukasahau kwamba maandiko yanasema msiache kukusanyika. Kukusanyika ni muhimu, hata kama utapokea muujiza hapo, kwa sababu nimetamka neno la uponyaji, fahamu haitoshi, ziada ni kukusanyika. Njoo tukusanyike pamoja, tupatane, tumwombe Bwana. Tuanze mwaka na Jehova Shama, Jehova Eligiboa, Jehova Nisi, Jehova Sabahoti, Mungu ambaye alimtokea Musa akamwambia, mwambie wana wa Israeli mimi niko.